Na hali ya wasiwasi inaendelea kuwakumba watu wa jamii ya Abagusii kufuatia kukauka kwa mito mikubwa kwa sababu ya miti aina ya mikalatusi. Gavana wa Kisii James Ongwae sasa ametoa agizo kwamba miti hiyo ikatwe na mengine tofauti ipandwe ili kuongeza ama kuokoa chemichemi za maji.
Kwa miaka na mikaka, maeneo ya Kisii na Nyamira yamekuwa yakishuhudia mvua ya masika, jambo ambalo lilifanya maeneo haya kutambulika katika uzalishaji wa vyakula, sio tu katika eneo hili bali nchi nzima.
Ukiangalia miaka ya kitambo, wakati wa 90s, wakati nilikuwa kijana mdogo, tulikuwa tunaenda kule mtoni, tunaenda kuogelea kule, maji yalikuwa mengi, maji yalikuwa mengi, hakukuwa na mkauko wa maji, na population wakati ule ilikuwa kidogo.
Lakini hali hii imebadilika pakubwa, kwani eneo ambalo lilibarikiwa na malighafi kwa sasa linakodolea macho jangwa endapo hatua ya dharura haitachukuliwa.
Sasa tulikuwa tunakuwa na shida kubwa sana ya maji. Hata nguo tunakuja hapa kwa mtoni kusafisha, hatukupata maji.
Wenyeji pamoja na viongozi mbalimbali kwa sasa wanalaumu upanzi wa mikalatusi katika chemichemi za maji na kufyonza maji kupindukia.
These days hata kakondoka kambuzi kadogo kanaruka hiyo maji, which means tumepanda miti zaidi, tunatakiwa kung'oa ili tupate maji, tusije tuanze kuangamia.
Ni kufuatia hali hii ambapo gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae ameidhinisha miti aina ya mikalatusi kukatwa mara moja katika jitihada za serikali kukabili janga hili na kuwataka wakazi kupanda miti aina nyingine.
I have directed the Ministry of Environment to ensure that viable alternative trees are actually given to our brothers and sisters.
Kwa sasa wenyeji wa kaunti ya Kisii wakihimizwa kukata mikalatusi iliyopandwa karibu na chemichemi hizo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.